Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Waziri Mkuu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipekee naomba nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sia njema na pia kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuliongoza vyema taifa la Tanzania huku tukiendelea na utekelezaji wa falsafa aliyoiasisi ya 4R, yani Reconciliation, Resilience, Reforms na Rebuilding, akimaanisha maridhiano, ustahimilivu, mageuzi na ujenzi mpya katika utekelezaji wa majukumu yetu ili tuyafikie mafanikio na kuwa na maendeleo endelevu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijaendelea na hotuba hii, naomba kwanza nikupongeze kwa kuendelea kuaminiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kwa kukuteua kuwa Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri wa Nishati. Mheshimiwa, hongera sana. Vile vile sina budi kukushukuru kwa kutenga muda wako adhimu na kuridhia kuwa mgeni rasmi siku ya leo ya tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2023 hapa Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam na kutufungia mafunzo ya uafisa na ukaguzi msaidizi kozi namba 1 ya mwaka 2022 2023 yenye jumla ya wahitimu 952. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, asante sana, tunakushukuru kwa muda wako ulioutenga na kuweza kuwa nasi siku hii ya leo. Kupitia hadhara hii, naomba niwaambie Watanzania wenzangu kuwa nchi yetu ni salama, ina amani na utulivu wa kutosha kwa pande zote za nchi yetu. Aidha, Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, wananchi pamoja na vyombo vya utoaji haki, kwa pamoja tunaendelea kuimarisha mashirikiano ili kuhakikisha usalama wa raia na mali zao unadumishwa kote nchini na amani tuliyorithi tunairithisha kwa wengine na Tanzania kuendelea kuwa kisiwa cha amani na kimbilio la wageni kutoka pande zote za dunia. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikujulishe kwa ufupi kuwa Jeshi la Polisi tunaendelea na utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyotoa tarehe 4 mwezi wa 9 kwenye mkutano mkuu wa maafisa wa Jeshi la Polisi, maafisa waandamizi wa Jeshi la Polisi uliofanyika hapa Dar es Salaam, na vile vile tunaendelea na utekelezaji wa maelekezo yaliyotolewa na Tume ya Haki Jinai inaongozwa na Mheshimiwa Jaji Mkuu Mstaafu Mohamed Othman Chande. Utekelezaji wa maelekezo hayo yamekuwa dira kwa Jeshi la Polisi katika utekelezaji wa falsafa ya 4R ya kuhakikisha tunakuwa na jeshi la polisi la kisasa linalofanya kazi kwa kuzingatia nidhamu, haki, weledi na uadilifu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jeshi la Polisi tunaendelea na mkakati wa kupeleka huduma karibu na wananchi, na katika kufanikisha hilo tunaendelea kuboresha mifumo ya utoaji haki ikiwemo kuendelea kuimarisha mifumo ya polisi jamii kwa ngazi zote, ambapo mpaka sasa wakaguzi wa kata 2287 na shehia 234 wamepangwa kwenye kata, shehia, kwenye kata na shehia, na tumedhamiria kuongeza idadi ya wakaguzi kata na shehia kwenye kila himaya nchini na maafisa wa polisi jamii wilaya zote. Hii ni kutokana na mrejesho mzuri tulioupokea kutoka kwa wananchi kuhusu mafanikio makubwa ya polisi kata na shehia katika utatuzi wa kero za wananchi na Kuzuia uhalifu kabla ya kutokea kwa kutoa elimu kwa jamii juu ya madhara ya uhalifu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika jitihada za kuhakikisha huduma bora kwa mteja iwe wa ndani na nje inaimarishwa kwa lengo la kuongeza ufanisi, uwajibikaji, kupunguza gharama za uendeshaji wa ofisi na utunzaji salama wa kumbukumbu, Jeshi la Polisi limewekeza nguvu kubwa na uthubutu wa kuhama kutoka kwenye utendaji wa analojia kwenda kwenye mifumo ya kidijitali, na tumeweza kutengeneza mifumo ya kutosha ya kielektroniki ipatayo mifumo 22, ambayo hii mifumo, Mheshimiwa mgeni rasmi, imebuniwa na wataalamu wa ndani, in-house development, na inafanya kazi. Baadhi ya mifumo hiyo ni kama ule mfumo wa haki jinai, mfumo wa e-office na mfumo wa tabia njema. Hii ni baadhi tu ya mifumo ambayo tunaitumia. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimpongeze mkuu wa Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam, Senior Assistant Commissioner Daktari Lazaro Mambosasa na wakufunzi wote kwa umahiri wao wa kutekeleza vyema mipango tuliyojiwekea ya kuboresha mifumo ya elimu kwenye vyuo, hususani kuwafunza wahitimu hawa juu ya elimu ya mabadiliko ya kifikra na mitazamo, mindset and attitude change, na kuzalisha maafisa wenye uwezo wa kutatua changamoto za wananchi. Hawa wanakuwa ni problem solvers, wamezalishwa kwa kiwango cha hali ya juu, huku wakitambua kuwa wao ni vielelezo, dira na mfano wa kuigwa kwenye jamii na kuwa msaada na kimbilio la wengi wenye shida mbalimbali. Kwani cheo cha mrakibu msaidizi wa polisi na mkaguzi msaidizi ni madaraja muhimu yenye kuhitaji utulivu wa akili, ubunifu, uwajibikaji, uadilifu, busara, hekima na maarifa ya hali ya juu katika kutatua changamoto tunazokabiliana nazo kwenye dunia sasa yenye matukio mengi ikiwemo uhalifu wa kupanga na unaovuka mipaka na matumizi ya sayansi na teknolojia kwenye kutenda uhalifu. Aidha, niwapongeze wahitimu wote waliofanikiwa kuhitimu na kutunukiwa vyeo leo, kwani taarifa ya mkuu wa chuo imeonyesha jumla ya wanafunzi 33 wameshindwa kumaliza masomo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kufukuzwa mafunzo kutokana na utovu wa nidhamu. Hivyo wahitimu mliofanikiwa kupenya kwenye chujio hili, ni wasihi mkayaishi mliofunzwa na mkawe chachu na kutumia vyema elimu mliyopata kuleta mapinduzi ya kifikra kwa kukemea na kukataa mambo yasiyofaa na yanayoenda kinyume na misingi ya Jeshi la Polisi, na hasa kujielekeza zaidi kwenye utoaji wa huduma bora kwa mteja, kwani tukumbuke ipo siku tutaulizwa mbele za haki matunda ya kazi zetu hapa duniani kulingana na karama Mungu alizotujalia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kuhitimisha, naomba kwa dhati ya moyo wangu nimshukuru kipekee kabisa Mheshimiwa Mhandisi Hamadi Yusufu Masauni, mbunge, waziri wa mambo ya ndani ya nchi, kwa miongozo, ushauri na maono anayotupatia kama waziri mwenye dhamana kwenye wizara yetu, ambapo tunaona matunda ya kazi yake na tunashuhudia nchi yetu ikiendelea kuwa salama, tulivu na shughuli za kiuchumi zinaendelea kutamalaki kote nchini. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana kwa miongozo wako. Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kusema hayo, sasa naomba nirudishe jukwaa kwa Msemaji wetu na mkurugenzi wa shughuli hii ili aweze kuendelea na utaratibu aliojipangia. Asanteni. Haki, weledi na uadilifu,
Msingi wa mafanikio yetu.
Msingi wa mafanikio yetu. 321.